Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yes, bane, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Huenda star wa mziki barani Afrika Diamond akawa amenunua ndege yake binafsi ambayo inajulikana kwa jina la private jet siku ya leo, kuthibitisha kupitia vidokezo vya yaliyoandikwa katika mitandao ya kijamii na baadhi ya picha moja wa moja na videos ambazo amezishia meneja wake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Licha ya kupata mafanikio makubwa kimziki hapa Tanzania na kimataifa, mtu mzima Diamond Platnumz aliwahi kuzungumza na kituo kimoja cha habari hapa hapa Tanzania na kusema kwamba ana ndoto kubwa sana ya kumiliki ndege yake binafsi ambayo itarahisisha kufanya safari zake kwa haraka zaidi ndani na nje ya Tanzania, pia kupunguza ule usumbufu na wa haraka zaidi ndani na nje ya maeneo ya Tanzania, ambayo yeye anaweza kwenda kufanya show na kufanya vitu vingine vya msingi kama vile kuingia mikataba na baadhi ya makampuni. Let's say kama ameitwa Nigeria akaingia mkataba au akafanya kazi, basi atakuwa anatumia private jet yake ambayo itakuwa haimkosti gharama kubwa sana na itakuwa sio ya kusubiria kwamba abiria wote wajae naye aweze kupata nafasi ya kuweza kuondoka. Licha ya kwamba ni msanii pia ni mfanyabiashara, aliweza kuwaza hivyo na kuongea kwa mdomo wake mwenyewe kusema kwamba anamshukuru sana Mwenyezi Mungu na ipo siku kupitia hiki kidogo ambacho nakipata kutoka kwa Watanzania, basi huenda akaja akanunua ndege. Leo kupitia ukurasa wa meneja wake ambaye anajulikana kwa jina la SK Mendrez Salim mwenyewe aliweka baadhi ya vipande vya picha vikimwonyesha akuwa ameingia yadi ya ndege ndogo ndogo ambazo yeye ameenda kuchagua. Lakini baadaye mtu mzima Diamond aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha kitu kama kushukuru, yani ile neno, yani I mean, ile emoji ya shukrani, alafu ikiambatanishwa na neno alhamdulillah. Watu wengi wameweza kutafasiri na kusema kwamba mtu mzima Diamond huenda sasa hivi akawa amevuta private jet yake mwenyewe. Una maoni gani kupitia hii hapa story ambayo inahusisha hizi headlines za msanii mkubwa barani Afrika, Tanzania na duniani kwa ujumla? Unaweza ku drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Diamond kwa sasa hivi yuko nchini South Africa akijiandaa na albamu yake ya pili kuacha ile albamu ya kwanza ya A Boy from Tandale ambayo ilifanya vizuri sana kwenye kurasa mbalimbali na peji mbalimbali ambazo zimekuwa zikidondosha maslahi na kazi za mziki wa Watanzania na ambao sio Watanzania bana, usio iliweza kuingia kwenye chati ya album kali bora Afrika kwa kipindi hicho kwenye mtandao unaojulikana kwa jina la iTunes. Pia uliingia kwenye Afro Nigeria, mtandao ambao unaonekana ni mkubwa sana, na kwa sasa hivi anaandaa album yake nyingine. So unaweza ku drop comment yako ya kumpa congratulations Diamond kwa kuweza kuingiza ndege mpya hapa Bongo. So Diamond to the next level. Ndege inadondoka hapa Tanzania, je, itakuwa na manufaa gani? Tutaweza kujua. Na wewe kama unahisi itakuwa na manufaa kwa wasanii wengine, unaweza ka drop comment yako. Mdudu wenyewe ndio uwapo unauona. Vipi ndege imenyooka? Shusha maoni yako, utakuwa umetisha kinoma noma. ROBBY, that is my name. Usisahau kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha sana. Chao.